Zaidi ya Wakenya 96,000 sasa wamepatikana na virusi vya korona tangu Machi mwaka huu. Jamaa na marafiki wa wagonjwa wengi wamelazimika kufanya mabadiliko maishani mwao ili kuwafariji wapendwa wao hasa wanapopoteza maisha yao. Katibu katika Wizara ya Usalama Dr. Karanja Kibicho ni mmoja wa wale waliougua ugonjwa huo na anazungumza na mwanahabari wetu Sam Gituku kuhusu safari yake ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Alianza kwa kumuuliza kilichomshinikiza kutafuta usaidizi wa kimatibabu.
Mimi mwezi wa 11 mapema tarehe 4 nilisikia niko na kahoma homa kidogo, kasikia huku juu ya mafua ni kama kuna taka kugwaruswa gwaruswa. Na juu nilikuwa naishi hapa na najua ile kazi mimi hufanya, najua mimi ni watu kazi yangu ni ya kukutana na watu, kazi yangu ni ya kwenda kwa field, kuangalia zile projects zinafanywa. Nilikuwa najua tu siku moja hii kitu itapita. Kwa hivyo siku ile nilisikia kahoma kidogo, mimi nilikimbia mara moja kufanywa testing na sikuwa na bahati. Nilipofanywa testing ikakuwa niko na virusi. Na sasa ikakuwa kutoka wakati huo ni kutengeneza akili yangu ni vipi mimi mwenyewe nitapigana na hii virusi ndio isinipeleke ile njia. Mimi kama mmoja wa wale wako kwa zile committees zinapigana na hii ugonjwa, isinipeleke ile njia nimeona watu wakienda.
Kwa Wakenya wengi ambao wameweza kuathirika ama Wakenya ambao wanasikia kwamba ndugu yangu ama fulani fulani amepata hivi virusi, wanashtuka sana, na wewe unasema kwamba tayari ulikuwa ukitarajia, lakini ni kipi kilifanyika katika akili yako hadi wakati ambapo uliamua sasa ni wakati wa kuelekea hospitalini na ukiweza kuwaza kuhusu hali hiyo ya afya?
Kulingana na ile kazi si hufanya, kulingana na interaction zingine tunaendelea na wakubwa wetu, inabidi kila wakati tunapimwa. Kwa hivyo haikuwa wakati wangu wa kwanza kupimwa, lakini hapo mbeleni nikipimwa nilikuwa najua labda sina juu nilikuwa sisikii kitu. Lakini hii ya tarehe 4 nilikuwa mimi mwenyewe nimesikia hiyo mwili yangu imetangaza. Na kwa hivyo nikienda kupimwa nilikuwa natarajia labda nimepatwa, na nikakuwa nimeeleza akili yangu ukipatwa kitu ya kwanza ni kukua positive kwa akili. Juu akili yako ikilegea, nayo immunity yako inaanza kulegea na unaanza kukataa kutimiza hata zile mawazo unapewa na daktari. Sasa nilipoambiwa niko na virusi, akili yangu sasa ilianza kuprocess ni vipi nitakaa hospitali, ni vipi nitaelezea madaktari wale contact nimekuwa nao ndio pia hao wapimwe, ni vipi tutaendelea na kazi ya ofisi, ni vipi tutaendelea na familia. Sasa hizo ndizo vitu zilikuwa zinatembea kwa akili yangu.
Kisha ukafanya nini?
Alafu nikajua sasa daktari ndiye huyu, nikampea contacts zangu. Alafu wale watu tulikuwa nao na najua tumekuwa karibu, nikawapigia simu mimi mwenyewe, nikawaambia nimepatwa, alafu itakuwa ya maana kama nyinyi wenyewe mtaenda kupimwa.
Na kwa hivyo ukabainika uko nayo, ukafika katika hospitali, ni nini kilifanyika pale ulipolazwa?
Juu nilikuwa niko na fever, homa homa, temperatures zilikuwa zinapanda, alafu nilikuwa nasikia kukohoa kohoa. Sasa nilienda pale nikapewa paracetamol ndio fever iende chini, na ile infection nilikuwa naye nikapewa antibiotic ndio iishe. Alafu baada ya siku 5, juu si antibiotic kukaa siku 5. Baada ya siku 5 nikaanza kuendelea kukula matunda, kukunywa vitamin C, ingine inaitwa omega 3, zinc, juu nahitaji hizo kwa mwili, na kufanya mazoezi. Na kungojea tu ndio ile virusi iendelee kupungua kwa mwili. Sikuwa na dawa zingine na kunywa.
Sasa ukiwa umelazwa katika hospitali, ni kitanda tu na wewe na mashine ambazo ziko pale za kuangalia baadhi ya masuala ambayo yanaendelea kwa mwili wako, mazoezi ni gani unafanya?
Kutembea, ya kwanza ile room tumekaa ilikuwa ni room ya futi 12 hivi square. Na hiyo room ndio nikatambua siku hiyo ni room kubwa sana juu nilikuwa natembea kilomita 5 hapo kwa siku. Unatembea kona to kona mpaka Kilomita 5 zifike. Nilikuwa napima na simu. Alafu unafanya zingine kama kurukaruka na kamba, nafanya zingine kama sit-ups, zile vitu tu mtu ndio nikaona hata vile sisi ujifanya uwezi, ni lazima uende gym ndio ufanye mazoezi. Nikaona kumbe hata ukiwa kwa room unaweza fanya mazoezi yote. Nikaletewa tu weights kidogo nainua, ndio pia siku isikuwe ndefu sana. Alafu nilikuwa pia nasoma, nilikuwa najaza zile mchezo ya numbers inaitwa Sudoku. Unajua mimi ni mtu wa numbers. Unasoma mambo ya COVID, unasoma mambo ya hii ulimwengu, na pia unapata nafasi nyingi sana ya kufikiria juu ya maisha yako.
Ukakaa hospitali siku ngapi?
Siku 15.
Siku 15. Ulijihisi mpweke, lonely, kwa wakati wowote?
Unajua siku hizi uzuri tuko na simu, na hakuna siku nilikuwa nataka akili yangu ikubali kitu kama hiyo yenye umesema. Juu ukianza kukubali hivyo, utaanza kujisikia unataka kwenda nyumbani, utaanza kuchukia hata hospitali. Kwa hivyo sikuwa nataka akili yangu. Nilikuwa na support kubwa sana ya familia, tunaongea na simu, tunapigania, marafiki zangu tunapigania, tunaongea. Ndio nisisikie. Alafu juu nilikuwa nasema niko na hii ugonjwa, ilikuwa sasa conversation ni rahisi sana. Na nilikuwa naifanya ikuwe fun kwangu, ndio maisha iendelee. Kwa hivyo hakuna siku nilikaa nikasikia pale niko lonely, sikukubali.
Watu wengi wanapopata virusi kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa tangu tarehe 13 Machi, wengine huona labda huu ndio mwisho, mimi nitaaga dunia ama labda nitakuwa na permanent disability. Masuala kama hayo yaliweza kupita kwa akili yako?
Unajua kusoma ni kitu inasaidia sana na kuelewa. Sasa mimi nilikuwa najua hata ukipata hii ugonjwa haimaanishi kifo. Inamaanisha kifo kama umeikubalia ianze kupigana na vital organs kwa mwili yako kama lungs. Na ndio maana ile ya kutest mapema. Sasa juu mimi nilikuwa nimefanywa test zote, lungs zangu ziko sawa, oxygen iko sawa, kila kitu. Na najitest hata saa hii ile kitu ya kutest oxygen mi huenda naye kwa gari. Nikikaa kaa na test tuone oxygen level ni juu hii ugonjwa itakumaliza juu ya oxygen. Si inaenda kwa lungs. Sasa ni lazima ukuwe unaangalia oxygen levels ziko namna gani. Sasa mimi ya kwangu ni kujua si ati ukipata ugonjwa inamaanisha utakufa. Lakini inamaanisha vitu mbili ya maana. Wewe mwenyewe utaendelea kujichunga na utachunga wengine. Na ndio saa zile nilipata nikafanya hiyo ikuwe ndio filosofia yangu. Utakuwa najichunga na nachunga wengine.
Baada ya siku 15 kuondoka hospitalini, ulikuwa tayari ushakuwa negative ama bado ulikuwa unauguza?
Nilikuwa bado sijakuwa negative. Unajua saa zile nilipelekwa kwa hospitali, nilikuwa kwa ile kiwango inaitwa high viral load. Sasa hospitali ilikuwa nikae nikiwa isolation nipunguzwe mpaka ifike chini kabisa. Sasa nikitoka ilikuwa low, lakini low si kumaanisha huwezi ambukiza mtu. Sasa ndio nikaenda kwangu, nikaji isolate kwa room moja, na ni ile kuji isolate kabisa kama hospitali. Nikakaa siku 7, nikafanya kupimwa tena, ndio ikakuwa ile inaitwa inconclusive but non-infectious. Alafu nikakaa siku zingine 7 nikapimwa ikakuwa negative.
Sasa wakati bado ukiwa isolation, kazi za ofisi ulizifanya namna gani?
Kazi za ofisi, unajua system yetu iko structured vizuri. Kwanza hizi kazi za kawaida nilikuwa nimeacha mtu mwenye alikuwa anazifanya, lakini zile ni za muhimu zenye ni lazima nifanye, hizo nilikuwa naletewa na ni chache. Zile barua ni lazima mimi mwenyewe niweke sahihi. Na juu naelewa saa hizo mimi ni mgonjwa, naweza shika makaratasi alafu iletee watu wengine. Nilikuwa mimi mwenyewe niko careful sana. Nilikuwa naweka, navaa gloves, na sanitize hizo gloves, na sanitize kalamu, na sanitize makaratasi, ndio isije pia mimi masekretari wangu hapa nawaambukiza. Na nafurahia sana juu hiyo process yote hakuna hata mmoja alipata.
Na sasa ukiangalia kama kiongozi wa ngazi ya juu katika serikali ya Kenya, kupitia maradhi haya ya COVID yameweza kubadilisha vipi mtazamo wako kwanza katika kupambana na virusi vya COVID-19, na la pili kuhusu mtazamo wako katika kutoa huduma kwa umma wakati ambapo kuna janga ambalo halibagui yule ambaye linalenga?
Ya kwanza, siku hizi nikitembea, nikiona watu kwa streets, ile kitu mi notice ya kwanza ni kwamba yule hajavaa barakoa vizuri. Wale watu wamekaribiana sana. Wale watu mbona wanasalimiana? Juu zile vitu tumeulizwa na serikali tufanye ni chache. Na kwa hivyo view yangu ya COVID imegeuka sana. Ya kwanza, nafikiria sisi wenyewe kama wananchi ndio tuanze kuencourage watu waende wakapimwe. Ni lazima tuondoe ile stigma. Na ile stigma inaanza pale mtu akiaga dunia, hata vile tunamtreat. Tunamweka kwa karatasi ya nylon, tunamweka kwa sanduku, watu wanaenda na PPE ni kumtupa. Sasa hii discussion lazima tuanze. Ndio hata kama mtu ako na COVID, tusianze kufikiria ni kama maradhi yenye hata ukiwa kilomita 5 itakupata. Tumeambiwa ni 1.5 meters. Ukikuwa 1.5 meters huwezi ambukiza mtu. Ndio sasa mimi mwenyewe nikaamua, juu nimekaa chini nimereflect, wacha tuanze program ya kuelezea wananchi, ndio ile uoga tuiondoe, waanze kupimwa. Juu tukianza kupimwa, Bwana Gituku, hiyo ndio step ya kwanza ya kuflatten ile curve, tunasemaga flatten the curve. Juu ukishapimwa, hata juu tuko na watu wengi sana wenye wako na COVID na labda hajui juu wako ile group inaitwa symptomatic. Yeye hajui ako naye na bado anaendelea kuambukiza wengine, lakini akipimwa atajua ako naye, aache kuambukiza wengine. Na ndio hiyo ndio ile uoga tunataka tutoe, ndio mtu akiambiwa anaenda kupimwa hata kama hana symptoms asikuwe anaogopa ati nikijulikana niko naye nitakufa. Hiyo ndio program. Sasa hata nyinyi wenyewe watu wa media mnafaa muanze kupigana naye, ndio watu waanze kuwa encouraged kwenda kupimwa.
Mwezi Januari tarehe 4, wanafunzi katika ngazi mbalimbali, iwapo ni shule za msingi ama za sekondari, watakuwa wakirejea shuleni. Wewe katika kamati ambayo unaongoza, Technical Committee ya National Government and Coordination of the Development Projects, unafikiri tuko tayari kurejea shuleni kuambatana na mikakati ambayo serikali imeweka na hasa shule mbalimbali kote nchini?
Wanafunzi tayari kuanzia mwezi Machi mpaka wakati huu wamepoteza, isipokuwa ni wale wako na bahati walikuwa wanafanya online, wamepoteza karibu mwaka mzima. Na tumeangalia prediction, tunaangalia zile numbers na tunaangalia vile ulimwengu kunaendelea. Tunajua labda corona haitaisha, haina date ya kuisha. Na ni lazima pia tukipanga ile maisha ingine lazima iendelee. Na ndio kila sekta, si ya masomo tu peke yake, sekta zote zikakuwa na ile protocol imetengenezwa. Mkifungua shule ni protocol gani zitafuatwa, ukienda kwa biashara ni protocol gani zitafuatwa. Na nafikiria hizo protocol zenye zimetolewa na Wizara ya Elimu ndio zimepewa kila shule, ndio watoto wakienda pale wasikuwe wanawekwa hatarini. Hizo protocol ziko tayari na nafikiria tumefanya test case. Unajua hii muhula ya mwisho ya hii mwaka kumekuwa na wanafunzi kwa shule. Tumefanya test case tukaona hizo protocol kweli zinaweza timizwa na wanafunzi wakuwe wako tayari. Lakini pia tunajua ile decision ya interaction ya watoto na walimu ina depend pia na shule. Na ndio nafikiria supervision sasa ya mashule kutoka kwa Wizara ya Elimu ndio itakuwa ya maana sana. Lakini protocol zenyewe ziko tayari. Nafikiria nchi iwezi kaa na watoto hawasomi forever. Na ndio nikafikiria wizara ilifanya kitu ya maana kutoa zile protocol. Ukiniuliza mimi nitasema fikira nzuri, mwezi wa Januari watoto warudi shule. Na kama kutakuwa na shida, sisi wenyewe tutaendelea kuangalia na kuadjust. Lakini tumefanya tests na wale wanafunzi wamerudi wa kidato cha 4, kidato cha 8, na tumeona imekuwa inawaka.
Daktari Kibicho, asante sana kwa muda wako kuzungumzia masuala haya. Asante sana.
Asante.